Mfano mwingine wa tano, huo ni mfano wa tano. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ni mfano wa nne, huo ni wa tano. Amen. Nataka uone mfano wa tano, mfano wa wale watu wakoma wanne. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wenye ukoma wangapi? Wanne. Wale wenye ukoma wanne. Kupatwa na ukoma kwa taifa la Israeli kulikuwa kunaashiria kwamba ni laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa mtu aliye na laana, maana yake alikuwa anatakiwa atengwe nje ya nini? Ya mji. Ndio maana Yesu alienda akasulubiwa nje ya nini? Ya mji, kwa sababu Biblia inasema kwamba amelaniwa yeye angikwaye juu ya nini? Ya mti. Maana yake Yesu alikuwa amelaniwa. Biblia inasema alilaniwa kwa ajili yetu sisi. Kila anayetenda dhambi amelaniwa. Yesu alifanyika dhambi, alifanyika laana kwa sababu alibeba dhambi zote za ulimwengu, na ndio maana akatolewa nje ya mji, maana yake amelaniwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hawa watu wanne hawa wametengwa kule, lakini katika taifa hilo njaa ikaingia, na hiki kilikuwa kipindi cha nabii Elisha. Njaa ilipoingia, wale wametengwa, maana yake wako pembeni, lakini mbali na njaa, nchi tayari ina vita, ina vita na watu wa Washami. Mfalme wao alikuwa anaitwa Hazaeli Washami. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nchi ina njaa sana, mpaka watu walikuwa wamefikia hatua, ilikuwa njaa ya ajabu sana. Watu walikuwa wamefikia hatua ya kula mavi ya njiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Leo pumba tunawapa nani? Kuku. Bwana Yesu asifiwe sana. Pumba leo tunawapa watu gani? Kuku. Lakini kuna siku ikitokea njaa kali, pumba inaweza ikawa chakula cha mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hawa watu wakawa wananunua mavi ya nini? Ya njiwa. Kwa njaa, mavi ya njiwa inauzwa. Nafikiri walikuwa wafugaji wa njiwa kule sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini wakawa wananunua pia vichwa vya punda, kwa sababu punda kumpata, kununua nyama ya punda ni mtihani. Kichwa cha nini? Cha punda. Sasa wale waliokosa kabisa uwezo wa kununua hivyo vyote viwili, Bwana Yesu asifiwe sana, walikuwa wanakula watoto.
Amen.